Hello hello mdau, mambo vipi? Habari ni gani? Karibu kwenye chaneli yangu, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Na leo ni siku nyingine tena ambayo nimepokea SMS nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali. Wamekuwa wakiuliza ni lini haswa matokeo ya walomba mkopo katika ngazi ya stashahada yatatangazwa. Ikumbukwe tu kwamba zimepita siku kadhaa tangu dirisha hili lifungwe rasmi mara baada ya kufunguliwa. Kama tuna kumbukumbu vizuri, dirisha hili lilifunguliwa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na likafungwa tarehe 19 kabla hazijaongezwa siku 7, ambapo liliishia kikomo tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka huu 2023. Sasa kwa sababu Watanzania wengi hatupendi kusoma soma sana, ndio maana swali hili limekuwa likijirudia watu wakiuliza. Lakini nikukumbushe tu kwamba jana ilipotoka orodha ya wale waliopata mikopo katika ngazi ya shahada, yani orodha ya bachi ya tatu, walitangaza na kuweka bayana ni lini haswa majina ya waliopata mkopo katika ngazi ya stashahada yatatolewa. Kwa hiyo kulingana na tangazo hilo walielezea kama ifuatavyo: mikopo kwa stashahada. Wakasema kwamba wakati huo huo HESLB inapenda kufahamisha wanafunzi wa ngazi ya stashahada waliomba mikopo ya elimu kuwa uchambuzi wa maombi yao unakamilishwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi uchambuzi ndio uko kwenye makamilisho, yani unakamilishwa, na orodha ya waliopangiwa mikopo kwa mwaka 2023 2024 itatangazwa Alhamisi Novemba 9 mwaka 2023. Kwa hiyo itakapofika siku Alhamisi ya wiki ijayo Novemba 9, my dear friends, hakikisha una bando ili uweze kuangalia kama umepata mikopo hii ya stashahada ama haujapata. Nikukumbushe tu kwamba utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule ili uweze kuona majina ama kama umepata mkopo huu ama hujapata, ni lazima uwe na akaunti yako ya SIPA. Na kwa haraka haraka wale kwa moja kwenye kivinjari cha simu yako kupitia either Google Chrome au Google Drive, I mean Google Search na kadhalika, alafu utasearch kwa kuandika tovuti ya bodi ya mikopo, yani www.hesb.go.tz. Ukishaingia kwenye akaunti ya HESLB utagusa hii akaunti ya juu, official account ya HESLB. Baada ya hapo moja kwa moja utashuka chini ili kuchagua sehemu iliyoandikwa University Student. Utakliki hapo kwa sababu wewe bado ni mwanafunzi wa chuo. Ukisha kliki hapo kwenye University Student, moja kwa moja itafunguka. Ikisha funguka itakuletea machaguzi mengi, lakini chaguzi linalokuhusu wewe ni sehemu ya loan applicants, ambapo utachagua sehemu iliyoandikwa login for diploma applicants. Kwa hiyo ukikliki hapo itafunguka sehemu ya kujaza username pamoja na password ili uweze kuingia moja kwa moja kwenye hiyo menu. Kwa hiyo ukishaingia kwenye hiyo menu utakuja kuangalia kama ni miongoni mwa wanafunzi walionufaika, basi utakuta wamekutengenezea kitufe cha SIPA. Ukigusa kwenye kitufe cha SIPA utachagua mwaka, kisha utachagua loan allocation, utaona mkopo wako. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya ili kuweza kujua kama umepangiwa mikopo. Nikukumbushe tu kwamba mikopo hii itatolewa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2023. Get tuned, endelea kusubscribe channel hii ili itakapofika tarehe 8 tupate kukukumbusha kwa haraka nawe uweze kuangalia kama umepangiwa mkopo ama la. Hii ni mimi naitwa Teacher Sharaki, endelea kusubscribe, asante.